Chino, kwenye muziki wako huwa una sense kama Tanzania au wadau wa muziki wa Bongo hawajaanza kupa heshima unao deserve kupewa, wanakuchukulia poa?
For heshima ya Watanzania iko kubwa sana. That why unaona mpaka leo back to back show, back to back, you understand? Na unaona the way ambavyo things nimeanza kustart mpaka now ni back to back ngoma na watu wanapokea na wanasupport. So ilikuwa katika namna fulani tu ambayo unajua tunajitahidi kufanya vitu tofauti ili tukue, na tunajitahidi kufanya vitu tofauti ili viweze kuonekana tunatoka hapa tunaenda hapa. So kuna namna naonaga kwa sababu mimi dancer, unaelewa, si kwa sababu kuna muda nafanya vitu vikubwa. Unaona mpaka leo tangu mwaka jana mpaka leo ukitoa kwa Masavaya mkubwa na magoma ya mkubwa, hamna video kama Tiririka tena. So unaelewa, sijui.
Tiririka.
Kwa watu wamekuwa wazito kuinvest, kwenda kufanya vitu vikubwa. Tiririka ipigwa mpaka Channel O huko mpaka ma MTV, ni yani ngoma ambayo bado imenitambulisha vizuri sana South Africa na nchi za jirani. You understand? Lakini pia unaona kama hivi tuna mashow ma Canada, manini, haiwi kawaida, yani haiji tu. Na mimi no.
Kwa mashabiki wana respect hiyo kitu, lakini wadau ambao wapo kwenye sanaa hawa respect hiyo kitu.
Yeah. Yes. Kuna baadhi ya mtenganyiko wa kuelezea CV za watu. Unaelewa, yani kama kuna mbaguo hivi. Ya kwamba Chino tunamuona hapa tumuongelee kwa hichi kitu kikubwa amekifanya, sio kweli. Lakini hapana, hiyo kitu ukiongea mimi inanipa motivation ya kuendelea kufanya vizuri zaidi, kwa sababu hata mimi naweza nikafanya kitu kikubwa siku moja kwenye nchi na tukaheshimisha nchi pia. Hata huyu, hata mtu yoyote. Yeah.
Ni
Kwani hivi, sorry, tukizungumzia wadau tunamaanisha watu gani?
wadau si wasanii, mapromota, presenters, ma DJ, wachambuzi.
Okay, Wachambuzi pia.
Sema wachambuzi kwenye hii list ya watu. Unajua wachambuzi watoto wadogo sana, hawataki kukaa kwenye list nzito hii. Hawa hapa yani hawa ndo wanaohusika kwenye kupush.
Kwa maana ya presenters, okay, promoters na nini. Kwani Chino unahisi hawakuzungumzii kwa sababu ulianzia kwenye kudance ama hawakuchukulii ule kwa ule ukubwa kwa sababu ya nini hasa?
Au wamekuzoea yani.
Yani au unaonekana onekana sana au wewe hujajipa hiyo nini naweza nikasema thamani?
Unajua thamani ni nini? Thamani ni kufanya vitu au thamani mimi kujifanya mimi ni thamani? Hii ndio nahisi ni thamani. Thamani mimi ninavyojua ni kufanya vitu au kuto kupokea simu au kuto kukufanya wewe kunipata mimi kwa urahisi ni ngumu.
Upokee simu.
Ndio hiyo ndio thamani una think maybe.
No, najaribu tu kuuliza unahisi kwa nini ni kwamba wewe hujajipa hiyo thamani ama wanakuchukulia poa?
Yeah, sasa hiyo kitu Tanzania ndio ipo kwamba mtu ambaye upokee simu kwa wakati, yani ukiwa staff upokee simu kwa wakati ufanye nini, huo ndo wewe ndo una thamani.
Aise?
You understand?
Ndio unaonekana wewe noma.
Ndio hivyo ambavyo mwenyewe ambavyo mnaichukulia, kwa sababu mimi naamini thamani ni kufanya vitu vikubwa, kuendelea kumove, kusubutu.
Oh yeah.
You understand? Hiyo ndo thamani. Nikiona Lichi na natakiwa nijue mchango wa Lichi, nikikuona wewe natakiwa nijue mchango wa, nikimwona Brother JR natakiwa nijue mchango wa JR. Hawa watu wana mchango katika hii music yetu.
Industry.
Kwa nini apate shida kunipata mimi, apate shida kuni face mimi, kuniambia kitu chochote? Kwa sababu yeye ndo mtu ambaye anasikiliza wasikilizaji kila siku, au Lichi ndo mtu ambaye anasikiliza wasikilizaji kila siku na yuko karibu na watu wanaosikiliza.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa anajua watu wanapenda nini, wanataka nini. Kwa hiyo nikiwa nakuwa na uwepesi wa kuongea naye na ana uwezo wa kunishauri vitu vingine vingi ambavyo mimi sivijui street, kwa sababu wewe unakuwa ushatoka street.
Yeah, yeah.
Yeah, kabisa kabisa, ni kweli.
Unaelewa sijui. Wewe unakuwa ushatoka street.
Haupo chini tena.
Yes, wewe unafanya unasikilizia milioni wape nini, na wadondoshe nini, niende wapi? Unaelewa sijui. Kwa hiyo na ukiangalia yenyewe anasema seniores nini? Sani nini ile?
Scenario.
Scenario, yes. Ya.
Tushakuelewa kwa maana mazingira.
Porogodishen.
Mazingira.
Unaelewa sijui.
Yeah.
Ya nchi yetu tangu dancers wameanza, wakina Brother Msami, wakina Brother Islam, ni watu ambao kwa wanafanya vitu vikubwa. Unaona hata stejini Sami anapiga show moja ya hatari kuliko hata wasanii pengine, lakini na yeye ni msanii, lakini unaona ile performance yake haiwezi kuongelewa kwa ukubwa.
Noma.
Unaelewa sijui? Kwa sababu anaonekana nini? Dancer.
Dancer.
Unaelewa? Lakini kafanya kitu kikubwa, anahitaji na yeye kama mnavyoziongelea zingine, na yeye apate nafasi ya kuongelewa kwa uzuri pale.
Kwa nilichokielewa hapo, ina maana Chino unahisi unachukuliwa poa na hawa wadau kwa sababu ya ulikuanzia dance.
Yes, kwa sababu nikiangalia hata historia ya nchi na wasanii wakali, na mimi nilikuwa naona na unaona stage wananchi wanavyowapokea, walikuwa wanafanya vitu vikali, lakini hamna nafasi ambao wanapewa.
Oh yeah.
Hamna, kuna chumba ambacho hawawekwi wakati ni watu ambao wanafanya kitu kama watu wengine, you understand?
Kama wengine tu.
Kuna changamoto moja tunakumbana nayo kama taifa ya gap kati ya wasanii wa zamani na sasa.
Yeah.
Ile ya mabrother hawa appreciate kile kitu ambacho watu wanakifanya. Wewe unakutana nayo changamoto? Yaani ushawahi, Moni anasema hajawahi kuwa appreciated zaidi ya Jocelyn tu, ndo kashawahi kusema Moni noma katika wazee wake wote ambao yeye anawapenda na kuwaheshimu. Wewe ushawahi kupata hiyo appreciation au unaona unaikosa kwa wasanii ambao wamekutangulia?
Mimi nafikiri katika namna tu ya haimaanishi kwamba mimi ndo najua, yani na nidhamu sana, lakini nashukuru Mungu napata appreciation kwa mabrother wote. Nakumbuka tulikuwa tunaendaga Muleba, tulikuwa tuna show Muleba na brother Nature alisema huyu dogo kalisi vitu vyangu vyote, yani huyu kama mimi.
Nature
Imagine, yes, yeah, my brother Juma Nature, I swear for God. Sasa imagine mtu kama brother Juma Nature anakwambia wewe umemlisi. You understand?
kubwa kubwa.
Ule upendo ule, kwa sababu tulikuwa tumesimama, kuna sehemu tulisimama. Nafikiri Dula alikuwepo pia, Dulla Makabila, tulikuwepo wasanii kibao. Kisa sasa wanafunzi, si unajua mimi Gen Z tena. Walikuwa wametuona pale. Sasa tuko wengi lakini chena wamekuja pale wamevamia. Kwa hiyo ile kitu ilimfanya brother Nature amekuwa happy, you understand? Akaniambia hicho kitu. Na mpaka tuna goma, hadi mpaka goma ibidi aliniambia tubidi tufanye ngoma, na tuna ngoma mimi na brother Nature.
Du.
Bado tu kuiachia. Kwa hiyo heshima mimi naipata kote. Nikiwa nataka msaada kwa brother Fid Q ndo haraka zaidi. Nikiwa nataka msaada kwa brother Soggy Doggy haraka. Nikiwa nataka siku kwa brother nani, brother Chidi, wote ni mabrother ambao kiukweli hakuna hata mmoja aliyenionyesha bad energy.
Alafu watu wa hip hop wanakumind sana wewe. Wanasema wewe ndo umemtoa Fid Q kwenye misingi, kwa sababu Fid Q sasa hivi watu wa hip hop hawamtaji kama mtu wa hip hop. Wanasema gani since wewe mlivyofanya naye goma tu wewe ndo uliharibu kila kitu kuhusu Fid, ya wewe ndo umemtoaga Fid kwenye hip hop. Unawaambiaje watu wa hip hop kiongozi? Kwa hiyo wanakosea kumtoa Fid kwenye hip hop kwa sababu amefanya kazi na wewe?
Historia ya brother Fid ni kubwa, haiwezi kufutika. So haimaanishi kufanya ngoma na mimi mdogo wake labda ina piano, yani kwamba ndio vitu vyake vimefutika. Hapana, historia yake ni kubwa sana, haigusiki. Nadhani unamuona brother Stamina ni noma sana, lakini umeona heshima anayompa brother Fid.
Sure.
Na hicho ndio nashukuru mkoa wetu wa Morogoro, ni watu ambao tuna heshima ya kweli. Tuki appreciate kitu, tunaki appreciate kweli, tunamaanisha.
Yeah.
Unajua, so kuna mtu anakwambia tu nakukubali hapa, lakini moyoni wewe ni wewe bwege tu. Unaelewa sijui. Unasema unamkubali, ipe nafsi yako uhuru kwamba nakukubali bro kutoka moyoni. Kwa hiyo brother Fid, historia yake ni kubwa sana, haivunji kwa urahisi hivi. Ukiangalia my brother Yesaya, huyo ndo hatari kabisa wajina. Kwa hiyo heshima yao ni kubwa sana sana sana, na mimi kiukweli nisiwe muongo, na thamini kiasi kikubwa sana mchango wa wasanii wa zamani kwenye muziki.
Ukienda kwenye mataifa mengine kama show zako ambazo unazifanya Burundi na mataifa karibu ya Tanzania, unakuwa unapokelewa kama artist mkubwa sana kutoka Tanzania, tofauti na wewe ninavyokusikia unavyo sound, kwa maana kwamba namna ambavyo industry na kutreat ndani inakupa wakati gani au kuna wakati mgumu gani unapitia unapoona kwamba nikienda sehemu za watu nchi nzima inasimama Chino kaja, lakini Kiomboi wana wanaweza wakaona afu wakalabuyu pia vile vile wasiongee,
Yeah. Nafikiri sijielezee sana. Nyinyi wenyewe ni watu ambao wadau wa muziki. Kama mna watu kutoka Kongo, waulizeni kuhusu Chino Wanaman kule, what is doing, watakwambia, sio mimi, kwa sababu washasafiri watu kama 20 wanatoka Kongo wanakuja mpaka dukani kwangu pale, wanataka kuja kupiga picha tena, na wanatoa mpaka dola.
wanakulipa.
Yaani wanafika pale wanaona watu wangu wanawapa dola, wanaambia tunataka kumuona Chino tupige naye picha dukani kwangu.
Bana.
You understand? I swear for God. Zaidi ya watu 20. Na mimi nilienda Kongo, kilichotokea najua mwenyewe. Yaani ni noma. Nilivyoenda Burundi, waulize watu ambao wako Burundi, siku ambayo mimi nimeenda kwa mara ya kwanza ilikuwaje? Sio maelezo, na picha zipo, video zipo.
Na moja kati ya mtu ambaye nitoka naye hapa Tanzania nilienda naye anajua. Yaani mitaa mizima ilifungwa pale Burundi, mji mzima ule. Ni hatari. Alafu sasa kilichokuwa kinanitisha ni mpaka watoto vile vile kama niko hapa tu. You understand bro? Kwa ile kitu ndio maana nikaa na feel mbona hivi vitu sio easy, kwa sababu ukiwaangalia ni wasanii wanahesabika ambao wameweza kufanya hivyo vitu.
Yeah.
Ndo maana unajiitaga mkombozi wa Gen Z.
You know? Yes, no, nimeenda pia Oman, uliona ile klabu mpaka watu nje, yani watu mpaka nje, yani klabu ilijaa. Na pale wenyewe wanakuambia walishaenda, washa invite wasanii wa South Africa nani wakubwa washaenda. Lakini ile klabu haijawahi kujaa kama ambavyo mimi nimeijaza.
South Africa nani ashaye kuwa invited pale alafu akujaza?
Walienda wengi tu. Wako wenyewe wana post zao pale, wana post. Sile niliposti wana ile page yao wenyewe wale jamaa wa ile klabu. Utaona wasanii wote ambao wame invite pale.
Hivi unavyoviishi siku hizi, unavyokutana navyo, ulishawahi kuviota?
Yeah.
Kuna chochote ambacho ushawahi kukutana nacho kikawa surprise kwako kwenye maisha yako kikakufanya Mnyamwezi ukatoa chozi?
Karibia vitu vingi nilikuwa na viota before na nilikuwa na viwish, lakini kitu ambacho kilikuwa surprise ni ile homecoming yangu ya home ile, kwa sababu ni sehemu ambayo haijawahi kujaa vile ambavyo mimi nilijaza, na walishaenda watu wengi sana na wasanii wengi tu wengine wakubwa, kwa sababu watu wakule wanajua sana muziki.
Ah, yeah, Ifakara.
So ilikuwa surprise, mimi ndo nimezaliwa pale. Imagine umezaliwa hapo, umekuwa hapo, unakimbiza wasanii walikuwa wakija wanapita pia katika makenta yale mafuso, na wewe uko katika moja ya madogo ambao unakimbia kumwangalia Mr Blue, unakimbia unamwangalia, unaelewa sijui.
Sure. Da.
Yeah.
Alafu sasa wewe sasa umekuwa star na sio miaka mingi, ndio nilikuwa mwakangu wa pili nafikiri.
Sure.
Alafu nimeenda kupiga homecoming imetapika. Alafu ni mimi yani, niko mimi yani kadogo janja tu, unaelewa sijui. Naangalia pale bi mkubwa na wanangu mlikuwepo pale. Ile ilikuwa surprise kwangu kiukweli, na namshukuru Mungu mpaka kesho. Ilikuwa ni kitu kikubwa na deni ya kurudia tena kitu kama kile.
For sure.
Yeah.
Sasa uwepo wa Diamond, uwepo wa Alikiba, uwepo wa Marioo, uwepo wa Konde Boy na nani mwingine hapo?
Mweke Rayvanny hapo.
OGs ya tuseme, OGs ya ambao wewe unaitaga wazee. Unadhani kwa namna moja ama nyingine unaua sana talent ambazo zipo. That's why kwenye time ambapo kila mmoja aliachia dude lake, wewe ulikuja ukasema kwamba nadhani sasa ni muda wa kutetea Gen Z, kwa sababu ni kama wasanii wenzako wengine walikuwa wanaogopa kuweka mawe yao, wale wakishakuwa wameshatoa miwa yao. Kwa hiyo ukasema unakuja kufanya utetezi wa Gen Z kwa sababu Gen Z hawajapata radha. Una sense kwamba wale huwa wanavyovimba hawaendani na Gen Z. That's why Gen Z wanakuhitaji wewe uje tena na mzigo wako ili wakuelewe.
Kila siku nasikia watu wanasema keki ya taifa ni kubwa. Keki ya mziki ni kubwa sana sana sana. Maana yake nini? Maana yake kuna watu wa type nyingi wana aina ya mziki wanazipenda. Kuna watu wengine hata Bongo Flava hawajawahi kusikiliza. Naongopa brother JR.
Wapo.
Wapo kabisa, yani akwambia huyu msanii gani? Unaambia sasa huyu ndo namba moja brother Diamond, anakwambia hamjui.
Da.
Na yuko Bongo hapa hapa. Na kuna watu wengine wanasikiza dini tu.
Sure.
You understand bro? Hawajawahi kumfuatilia hata, na wako wengi wengi wengi. You understand? Kwa hiyo wapo pia Gen Z, my brother, nafasi yao ni kubwa kubwa mno, na siamini kupitia nafasi yao ndio eti inaua wasanii wengine, hapana. Ila ninyi wadau ndio mnaweza mkaweza kuwakuza wasanii wengine, kwa sababu kila siku akija Chino, akija nani, akija sisi tunauliziwa kuhusu kuelezea watu ambao washajielezea. Mimi sina cha kumuelezea brother Simba, sina cha kumuelezea brother Alikiba. Ni watu ambao tayari ni wakubwa, yani ni wenyewe wanasema tetenasi. Yani tayari ni sign, ni muhuri mkubwa.
Sure.
Kwa hiyo ni nzuri yeye labda aulize unamuonaje Chino anavyokuja, au unaonaje kijana wako Marioo anavyokuja. Yani wao ndio wanaweza kutuelezea sisi, kwa sababu wao ni tayari muhuri wao ni mkubwa. Lakini sisi kila siku tunatakiwa kuwaelezea wao, kila siku tunaulizwa kuhusu wao, kuwaelezea, kati ni watu tayari hawahitaji kujielezea, ni wakubwa sana. Kwa hiyo mimi nafikiri siku moja watu wakiona Simba kamuongelea Chino, Utaona ambavyo itanikuza. Unaendelea sijui.
Na kwa nini hawaongelei sasa?
Sasa kwa sababu nyinyi sasa muulizi kama mnavyotuuliza sisi.
Tunawauliza wajibu mablaza wanakula buyu. Hawataki wape mashavu wasanii wenzao.
Basi ipo siku tu watatupa mashavu.
Hawakunjulii.
Mbawa zimeziwia, hapiti mtu.
Hawataki wakunjulie.
Hapana. Sijajua, hivyo siku naamini watatusimulia tu, watatupa shout out kwa sababu kama unaona ma studio wanatupa ushirikiano kwenye ma Instagram, unaona wana comment na kulike vitu vyetu ambavyo tuna movement zetu.
Yeah.
Kwa naamini ipo siku watakaa pia tutafikia level ya wao kutuongelea.
There was a time niliamini anytime ningeweza kukutana na ngoma ya Chino na Alikiba au Chino na Diamond.
Yeah.
Kwa sababu that was the time ambao ulikuwa upo nao close big time. There was a time pia nimekuwa upo close sana na Harmonize.
Yeah.
Nikaamini Chino sasa hivi ndani kwake hakosi ngoma ya Diamond, hakosi ngoma ya Alikiba, hakosi ngoma ya Konde Boy. What happened? Kwa sababu sijaelewa hadi sasa hivi. Sijaona hata huo karibu tena. Ni kama sasa hivi tena kila mtu Chino ndo anadili na mambo yake ya fashion na duli lake la fashion, tuondoke mangoma ambayo hamtaki tuchape vesi baridi, mimi nitapambana na mangoma yangu mengine. Wanakukunjia sana mablaza.
Hapana, siwezi kusema hivyo kwa sababu hata mimi mwenyewe kuna watu wananihitaji kufanya ngoma na mimi na nawasubirisha kwa sababu
Asa huyo ni wewe. Unajua wewe kuna ambao wanataka kufanya na wewe unawasubirisha.
yeah.
Alafu kuna ukaribu wa wewe na hawa nilowataja. Ni biashara mbili tofauti. Yaani mimi siwezi kumsubirisha JR kufanya naye dude. Ila naweza nikamsubirisha Mauki kwa sababu ni bwana mdogo.
Ni kweli.
Naweza nikamsubirisha ila JR sio tuko hapa juu wote.
Legend. Shoti.
Umeelewa sasa?
Yeah.
Kwa wewe inawezekana unawasubirisha huko, lakini kuna wewe sasa Chino. Unajua hapa tumuongelee Isaya labda naye anajitafuta. Tunamuongelea Chino Wanaman.
Yeah.
Kijiji unacho.
CEO wa Wana Man Gang.
Kiukweli inaweza kuwa na kijiji, lakini pengine umeona bado sijafikia level zile ambazo tunaweza tukafanya ngoma. That way unaona hata mimi unajua nilikuwa si dancer wa Mario pia, lakini pia nimefanya kazi na karibia na wasanii wengi, nishacheza kwa Blaza pia, nishacheza kwa wasanii wengi sana hapa.
Sure.
Kwa hiyo nilikuwa naona ukuaji wao, unaona kabisa kuna kipindi mwanangu baadaye kwa anataka kufanya ngoma na Blaza Ali, lakini ilikuwa ngumu.
Ngoma sure.
Lakini kuna level alifika ikawa rahisi.
Wakafanya.
Tukaona nafikiri na mimi kuna level zitafika tu. Kwa sina mtu yoyote kuzana naweza kumpa lawama eti Blaza wewe nikataa. Hapana, hapana.
Kwamba Chino sasa hivi wewe unajiona level yako uliofika haupo level za kupata ngoma na Diamond.
Inawezekana, ndio maana unaona watu hawajakupa ngoma. Ukifika muda utaona tu mwenye upate shida bro.
Inabidi ufikeje?
Wao wana viwango vyao kwa sababu ni wana experience kubwa ya muziki na sehemu walizokuwa.
Sasa kijana anayeanza muziki leo kesho ndo kwanza ana ngoma mbili. Ndoto yake kwenye mifumo yake ategemee Dude na Simba kweli au Babu Ali? Kwa staili hii kama ndo sanaa yetu hairuhusu kutoa collab za namna hii hadi mtu afike level gani gani?
Nisikilize Rich, mimi niwaambieni kitu wanangu. Sijui mtachukuliaje maneno yangu, lakini hapo ndipo ambapo Nigeria wanapotupita. Unajua sisi wabongo tuna maisha ya uongo uongo sana ya kuigiza, alafu tuna entertain. Hichi sio kitu cha kuentertain. Yaani mtu kama Chino kuwa na kolabo na Diamond au kuwa kolabo na Alikiba haimshushi Alikiba wala haimshushi Diamond, bali inaikuza Bongo Flava. Wanachokifanya wa Nigeria, akitokea dogo tu kachapa na Davido. Unajua ile inatufanya tunakuwa tuamini huu ni dogo au ni alikuwa na haso sehemu Ojueleba wamemficha. Yaani unalazimika kwenda kumtafuta mtu in details kwa sababu tayari umemwona na mtu ambaye unayemwamini. Kwenye Bongo Flava kumetengenezwa matabaka. Na anachokisema Chino mimi nakielewa kabisa. Kumetengenezwa matabaka kwamba lazima kuna sehemu fulani uwepo ili uweze kufanya kitu fulani. Mambo ya kiwaki kinoma tunayafanya kama nchi yani. Ndio maana mpaka leo hii Grammy hatuna. Lakini kama ingekuwa tuna hiyo kawaida ya kuwashikashika ambao wanaokuja, wewe fikiria tu, achana na Diamond mbali. Zuchu ana collab gani na wasanii wa ndani ya Tanzania ukiachana na wale ambao familia?
Ozu
Whozu.
Darasa,
Whozu Darasa kuna sehemu yupo. Whozu ni sawa, Whozu.
Whozu
Alafu Ajinako kuna sehemu yupo.
Jinako. Bado nakupenda Pateni.
Sijui unanielewa lakini Richi.
Chino una dude na Zuchu?
Hapana, lakini I wish kwa sababu nakubali sana anachokifanya sana sana.
Kwa manake kwa maelezo machache Chino, ni tuseme kwamba kumbe sanaa yetu ya bongo ilivyo, Kolabo huwa haitoki tu kwa sababu mtu ameangalia venye ambavyo Chino unapambania talanta yako, unapambania game. Huwa inatoka pale ambapo watu wanakuwa nao wana mipango na wewe juu yako wewe yani.
Ndio hivyo.
Hapana, kwa sababu mimi nimesemea tu kwa sababu mziki kujiprocess na kukua kufika level fulani sio easy. Mwenyewe unaona ambavyo wasanii wangapi wanaimba lakini kuna level hawafiki. Kwa hiyo ukimwona mtu kama Sister labda Zuchu yuko pale, au ukimwona mtu kama Badi yuko pale, ukimwona Mbosso yuko pale, ukimwona Konde yuko pale, ana vitu vingi amesacrifice, au sio bwana? Amepambana, ametoa jasho, ujue ana vitu vingapi amepambana, unaelewa sijui. Kwa hiyo nafasi yake lazima na yeye anaithamini, unaelewa sijui. Kwa hiyo mtu kuamua kwamba mimi ngoja ni bless, ni yeye mwenyewe sasa, hiyo liko juu yake yeye. Lakini kama anakuona kuna level hujafika, anakuacha. Ukifika level ndio pale unapohitajika, unaona hapa sasa nimefika.
Sema
Hasa ni muda gani ambao Chino inabidi apewe collab na hao OGs? Kwa sababu mimi kuna time nakumbuka Chino kwenye top 3 ya wasanii wanaofanya noma, jina la Chino ulikuwa ukilikosa hapo maana yake unatafuta ugomvi na watu Yani ulikuwa yani Chino ulikuwa kwenye top 3 ya watu bora kwa miaka mitatu mfululizo hii ya game unaofanya shehe wangu mtaani kwenye ngoma zinazohiti Chino umkosi.
kabisa.
Sasa kama umefika level hiyo na hizo mikolabo upati shehe wangu, na mashaka basi kijana wangu Lord Music sijui collab hizo atapata lini. Kama Chino umefika hivyo na bado hizo collab bado inabidi uzinuie.
Watu hawamuoni. Watu hawamuoni.
Inabidi tufanyeje Chino? Ongea kama mdau wa sanaa. Inabidi tuifanyeje game yetu ili ifike level ambayo sasa hivi ikitokea kijana ambaye amepiga midude yake miwili tu ana uwezo wa kupata kolabo na Simba, ana uwezo wa kupata kolabo na Konde, ana uwezo wa kupata kolabo pale kwa Babu Ali, ana uwezo wa kupata kolabo kwa Chino.
Mimi nachoona pengine cha kushauri ningekuwa kama mdau. Hii ni time pia kusupport sana new generation. Yaani hao ndo kuwapa kipaumbele sana kwa sasa hivi, kwa sababu wakubwa yani hao hawajielezi. Ndio maana unaona hata kuwapata hata interview pia ni kazi. You understand? Kwa sababu yani hawajielezi, tayari washavuka kwa kiwango kikubwa, na huo ndio ukweli ambao haupingiki. Wameshavuka, ni wakubwa sana na wako na lot of money pia, wametengeneza mkwanja mrefu, wana experience kubwa ya game, na unaona ambavyo wamefungua njia nyingi ya kufanya, na sisi pia tumefika hapa na tumeweza kuwa na akili ya kujua mafanikio yetu tuyatumie katika misingi mizuri, unaelewa sijui.
Nakuelewa.
So ni viongozi wema, ni viongozi wazuri pia, na sidhani kama wana cha kuelekezwa. Sidhani wao ndio wenye maamuzi sahihi. Na kwa mimi tu, kwa sisi na kusema labda Gen Z ndio inatakiwa ipewe sana support kwa sasa hivi, kwa sababu ndio watu bado ambao hawajakomaa. Yeah.
Unahisi wewe ukifika walipo mabrother utafanya hiki ambacho unachokifanya wewe sasa, kwa sababu ni kizazi kingine?
Sasa nikisema Gen Z sio kama ni mimi tu, ina maana tutakuwa wengi.
Nataka wewe na wenzako, wewe sasa ukifika kama ambavyo alivyo Diamond, alivyo Ali.